Tunakuja kunadi ilani mpya ambayo inaanza 2025 inakwenda 2030, ambayo anayekwenda kuipeperusha kwenye ngazi ya taifa ni mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia, kazi ya pili ni kuwanadi wagombea wetu wa CCM wa nafasi ya udiwani ambao wamekuja hapa wakajieleza vizuri, wagombea safi, wagombea bora, wagombea waliochujwa na Chama cha Mapinduzi. Natumia fursa hii kuwanadi na kuwaombea kura wagombea wetu wa udiwani. Mtawapa kura? Mtawapa kura? Wanaosema watawapa madiwani wetu, naomba nione mikono juu. La tatu, nimekuja kumnadi Comrade Sanga, mgombea wetu wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kigamboni. Huyu bwana Sanga namfahamu, nimeanza naye kazi Chama cha Mapinduzi, tumefanya naye mambo mengi na ni rafiki yangu. Nimekuja kuwathibitishia wana Kigamboni kwamba Harani Sanga ana sifa, ni mtu makini, anao moyo wa kuwatumikia watu na anao uwezo wa kuwaletea maendeleo wananchi wa Kigamboni. Msiwe na mashaka kabisa na uwezo wake na utayari wake. Sanga oye! Naye natumia fursa hii kumwombea kura ili wananchi wa Kigamboni itakapofika Oktoba 29 mumchague Comrade Sanga kwa kura nyingi za kishindo aweze kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni. Hapo vipi? Amepata eh? Mimi namfahamu, nimefanya naye kazi, na mimi kwa wale mnaonijua sio mnafiki. Sanga anatosha na chenchi inabaki. CCM oye! Lakini kipekee wana Kigamboni, namwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mgombea wetu wa kiti cha urais ambaye katika wakati wake ametuongoza vizuri katika kutuletea maendeleo makubwa wananchi wa Kigamboni na Watanzania kwa ujumla. Hatumuombei kura kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu anazo sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwa sababu amefanya kazi, ana moyo wa uzalendo, ni mpenzi wa maendeleo na mambo makubwa ambayo yalikuwa yanasuasua, yeye alipoingia madarakani ameyawekea nguvu, ikiwemo barabara hii ambayo sasa mnaiona inajengwa.
Nataka niwahakikishieni kwamba Halmashauri ya Chama cha Mapinduzi Taifa haijakosea kabisa kunipa nafasi ya kutaka kuwatumikia wananchi wa Kigamboni. Mimi kama mtumishi wa wananchi wa Kigamboni nina ajenda ambazo nazijua ni changamoto kubwa sana katika jimbo letu la Kigamboni. Ajenda ya kwanza ni barabara. Ajenda ya pili ni barabara. Ajenda ya tatu ni barabara. Au mnasemaje? Au mnasemaje? Mimi nikitoka hapa nitaomba mnipe muda wa Mwaka mmoja nihangaike na barabara zetu ili ziweze kupitika. Nikishamaliza kuhangaikia barabara, kwa sababu mimi ni mbunge wa wananchi, nitaitisha mkutano kama huu leo, tutaulizana hapa, twende kwenye maji au twende kwenye afya. CCM oye! Nyinyi wananchi ndiyo mnaojua kipaumbele cha matatizo tunayokabiliana nayo. Uongo kweli? Lazima kama mwakilishi wa wananchi tupate ajenda zinazotokana na matatizo yanayotukabili, na mimi kama mbunge kazi yangu ni kwenda kuishauri serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kutatua hizo kero. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, naelewa kwamba sisi wananchi wa Kigamboni kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025 mpaka 30 ambayo imeainisha miradi mbalimbali ya barabara, ya maji, ya afya, ajira pamoja na kukuza utalii katika kisiwa chetu cha Kigamboni. Lakini pamoja na hayo, naelewa tuna changamoto kubwa mbili ambazo ni tozo za vivuko vyetu. CCM oye! Najua kwa sababu tuna serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi, nitaenda kushauriana na serikali namna bora ya kuhakikisha wakazi wa Kigamboni tunaweza kupunguziwa kodi za vivuko vyetu ama kupita bure. CCM oye! Ndugu zangu, naombeni, nipeni imani, nipeni imani ya miaka 5 niwatumikie, hamtakaa mjute, maana mimi ni mtu kazi na starehe kidogo, maana starehe ni sehemu ya kujiliwaza mawazo. Kwa hiyo nachotaka niseme, iko siku nyingine tutaitana hapa ni kusikiliza muziki, wasanii, kula na kunywa. Maana wanasema baada ya kazi lazima kidogo mwili urefresh. Uongo kweli?